Mtoto ni wetu. So if you could just pia wewe just tufanye tu kitu pamoja and then to you know yeah.
Venye ulitoka nje ukaenda ukaniambia Moha, niko na hii na hii na hii, ulifeel like nilikasirika juu ulibeba mimba, something like that. Mimi nilionelea hivyo. I think ulifikiria ni kama nimekutupa juu ya kitu nilikuanga nayo ama nimekutupa juu ya kukuambia tu utoke kwanza ndio ujifikirie. Yaani ni like ni hivyo sasa, ni kama hatutaipatana tena in life, kitu kama hiyo.
So whatever happened is nobody's fault and no one should be blamed for that.
Yeah, true.
Everything happens for a reason.
What you are doing is right. Hata ukimwambia fanya nini is right. Tafadhali. Stop what you are doing. Style up. Na kujua kama is strong lady, nimekwambia mara ya pili. Hadi ukilia hakuna time hata moja utaipata solution. Style up, you have a channel na channel yako ina work. Si ni sawa? Work with it. Au utakosa unga au utakosa sukari. So hello, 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 Africa and the entire world. It's your guy again, Moha, and this is the Moha Classic TV. I just want to shout out to 3 or 4 of my fans, the loyal. Sitataja wengi juu nikitaja wote tutashinda hapa hivi in this interview nikiwataja daily. I just want to shout out to 3 or 4. First goes to Tabi. Thank you for your support. Second goes to Debbie. Thank you for your great support. That goes to Mom Florence. Thank you for the great support. Fourth, inaenda kwa mtu anajulikana kama Mom Joska. Thank you for your great support. Another one inaenda kwa nani? Kwa Anthony. Thank you for your great support. Na ile nyingine ya mwisho inaenda kwa Maria na Sophie na everyone mwenye ana watch hii video. So thank you for being one and part of this show. I appreciate you daily from Monday to Sunday. You are the family I have out there. It's a great morning, it's a great evening which God has granted us to perform this video and here to perform it. Beside me niko na one of the fine ladies in town, anajulikana kama the Alfoga Trends. Amekuwa akitrend pale hivi nje for a while na nimeona today we share a bit story juu alikuwa amekam a studio section na to share just a lot about life, not about everything but about life, juu mtu akikuja hapa lazima to share something in common. Leo tujatoka, we have been indoors tukifanya 1 2 3. Thank you for 73K subscribers. It's road to 100. It's simple, you subscribe. So let me just introduce Alfoga. Let me just give you this in opportunity utusalimie, utuambie we ni nani, umetoka wapi na unafanya nini in the building.
Okay, so hello guys. My name najulikana kama the Alfoga Twins pale YouTube. I'm a content creator, nafanya loyalty here and there, but recently sijakuwa nikifanya. I'll tell you why some other time. So mi natoka Kenya, Nairobi. Natoka wapi? So I'm from here within Nairobi. Na stay hapo. Yeah.
Sijai kuwa ina interview na wewe hapo hivyo nyuma. For now ndo nimepata time ya kuulizia maswali moja mbili tatu. Alfoga Trends, wewe ni kabila gani?
Ni Mkisii.
Wewe ni Mkisii.
Yeah.
Tuambie vitu tatu unapenda in this life kufanya. Ukiamka until jioni.
Unajua mtu akiamkanga asubuhi anafikirianga kazi. So mimi naweza sema three things that I love. Work, work, work.
Only work.
Work.
Yeah, it's okay. Kuna watu pale hivi nje wanasemanga we do this and this and this, which is okay.
Yeah.
So Alfoga Trends. Niliona pale hivi kwa mtandao siku mbili tatu zimepita ukiongelea about relationships zaidi. Thank you first of all for the great job you are doing out there. Yeah, you are doing a great job. Sijaona mwanamke anajituma design anajituma, which is good idea.
Thank you.
Kama hujampata, enda kwa Alfoga Trends utampata. It's a nice girl. Are you dating?
Yeah.
You are dating?
Mm-hmm.
Who are you dating?
Ni mtu tu. Okay. I'm dating someone tu. Sizianza kudate nini? Vitu zingine. So I'm dating someone.
Hata kama sijakuwa nikimwonyesha. So I'm hoping that atakubali kutokea kwa kamera juu pia wanakuwa wakiulizia Alfoga, tuonyeshe who is your man, who is your man here day in day out. So yeah, niko kwa hizo harakati za kumfichua even if hataki. That's why sometimes I need help from other people. So maybe you can help me nimfichue kama hataki tujue what will happen to him.
Kweli. 3 to 4 days umekuwa with an interview na jamaa anaitwa Framo Trending, ukasema like you are pregnant, I'm sorry to say. Who is responsible of your pregnancy?
The man.
Or the man. It's okay. Tutoke hapo kidogo.
Yeah.
The journey yako na YouTube imekuwaje?
Okay, my journey has been great, but since nimekuwa hivi na hivi, I've stopped currently juu vile watu kama hujaenda huko, just huko nafanyanga loyalty. And loyalty inafanya inatakikana mtu atoke kwa streets and huku na huku afanye watu. Unajua we do this loyalty kwa watu different people. Kuna wale watu wako wazuri, kuna wale watu wako na temper, hot tempered. So since I got pregnant, I've not been able to do that. Juu bedhi naogopa. Unaona? Hii kazi si rahisi guys. So if you're out there, so mi naweza kutana na some people like they're hot tempered na wafanya loyalty and they're like they're pissed off. So nikaonelea just due to my safety and the safety of my child, first of all let me think what I want to do next. Juu loyalty at this point, no, it can't, yeah, it can't work.
It's not Uachie wanaume.
Yeah. Until nitakuwa vizuri, that's when I'll go back to the fields. But for now, I decided to give it a cut. Yeah.
For those months tumekuwa tukifanya kazi naye pamoja, unaweza ongea aje kuhusu hiyo muda tumekuwa pamoja in this journey?
Okay, working with you, you mean working with you has been great. Bado bedhi, unajua hivi inakaa ni kama unataka kunifuta kazi. Hapana.
No. We are just talking to exchange ideas. Yeah.
So working with you has been great. Imenifunza vitu mingi like how to handle other people, how to handle men to men. Imenifunza how to be a man, hata kama mimi si man, how to have a man in you.
Ushaisaidika?
Yeah. So unajua what you taught me ni hata kama ukipatana na a man, you just know how to deal with a man. No. So you gave me that masculine thing to nini. So I'm grateful juu nimekuwa nikiwork na men in the industry. Umenifunza a lot. Siwezi kataa that even if it has been tough, but kila kitu iko sawa.
Yeah, true.
Yeah.
What kind of a relationship do you have with your boyfriend for a moment? Juu uliuliza swali pale hivi na ukalia zaidi na it was not about your boy, it was about me. Mbona uliuliza hiyo swali ukalia zaidi hapo hivyo nje with the Framo?
Okay. The reason I cried, okay, mama, the reason that I kept quiet is because unajua Moha, you are like an inspiration to many people. So mtu akiamka asubuhi aenda akuulize huyu na huyu. And you know what I've been facing like each time. Okay, if you go to my YouTube channel, sijakuwa nikipost. So Framo asked me a sensitive question. Nikajiuliza sijakuwa nikipost, I've not been to work. So nitafanya content gani? But I was not even thinking about what he was asking. I'm so sorry for what najua imekuwa like
No. It can affect in any way.
imekuletea.
I'm okay.
You know, it sounds like I was not even thinking about it. I was thinking about work. Sijakuwa nikipost, what should I do so that I can make my things work.
Unajua, acha nikukatishia hapo. Venye ulitoka nje ukaenda ukaniambia Moha niko na hii na hii na hii. Uli feel like nilikasirika juu nilibeba mimba, something like that. Mimi nilionelea hivyo. I think ulifikiria ni kama nimekutupa juu ya kitu nilikuanga nayo ama nimekutupa juu ya kukuambia tu utoke kwanza ndio ujifikirie. Yaani ni like ni hivyo sasa ni kama hatutaipatana tena in life, kitu kama hiyo.
Okay, unajua when you're pregnant, unajua una feel like mtu haoni shida zenye umebeba. Yaani unajua, okay, you have not experienced it. You know, when you're pregnant like una feel ni kama unabeba something heavy. So ukiambia mtu na mtu anakufanya anakuambia koja. It's like huyu kwani ananionaje? So okay, I didn't feel bad. It's just that some questions Some answers that are given to us ndio zinafanya tunajirudia, then we start thinking of some things and then we cry. So mtu akilia ndio mnasema, "Ah, ni ukweli," no?
Yeah, true.
So sometimes unapata mtu ako na breakdown. Sometimes breakdown unaweza kupata anywhere. Juu pia mimi hata nikiamka asubuhi niende kwa duka, unaweza pata nikililia hapo nje ya duka. So mtu anauliza, "Nini unalia?" Ndio. Achana kwanza na mimi. So whatever happened is nobody's fault.
Yeah, true.
And no one should be blamed for that. Everything happens for a reason. Na sijafutwa kazi.
Yeah, okay, yeah. You are in.
Yeah, sijafutwa kazi. I'm at work. Hata kama sijakuwa nikipost just due to problems here and there.
Yeah. Not problem. By the way, you are blessed. Ukiona umepewa kitu na mtu wengine hawajapewa, babe, you are blessed. Yeah, I can say.
No. Najua, okay, yeah, it's a blessing sometimes. And also it's like inakufanya unaacha vitu mingi. Unaona? Like kazi yako. So that's what I've been thinking about. I've been thinking about work. That's why I came here to ask you. Unaonaje Moha? Nifanyaje? Ni delete your account? Ama I just stop thinking about YouTube? What should I do? Juu ndio mahali nilikuwa napata pesa. No. So that's why I was asking sasa nifanyaje? Juu siwezi anza kukimbia leo, nikimbia hapa nifanye watu loyalty, and then if something happens watasema nilikuwa najitakia ama sikuwa nataka. So that's why.
What kind of a relationship do you have with your boyfriend? Is it a strong one? Mnasumbuana in this world of love ama ni nini?
Lazima watu wasumbuane, Moha.
Yeah. So hiyo ndo kitu ilifanya ulie ama ni nini ilifanya ulie in that day?
Yeah, unaona? What made me cry that day is I thought, nilifikiria huyu mtu ako serious. Juu nikimwambia we tufanye hii na hii, juu sizifanya hii, sizifanya loyalty sahi, let's do this, and it's like, no, mimi sitaki kuonekana kwa kamera. Let's just do some, unaona, like some family things.
Oh yeah, mnaweza this called you can do prank with your boyfriend. You can do, yeah, I understand.
And it's like, no, mimi sitaki kuonekana kwa kamera. And I was like, so unataka tufanyaje? So that day hiyo ndio kitu nilikuwa nafikiria. I was thinking about work, the relationship with that.
Okay, don't lose hope. First of all, I know you as a strong lady. So go there home, talk with your boyfriend, mwelezee, mwambie hapa ndo nakulanga in my daily basis. Monthly kama itakuja sijui nitakula nini. Mwambie kama hataki kuonekana kwa kamera, anaweza vaa mask na ingie kwa kamera na ushoot kitu nataka. As in, kama anakupenda atawe hii angalie ni nini hasa anaweza fanya in this life. Ndio hadi wewe usikuwe umekuwa pissed off in nini. Na don't delete the account. People are watching at you, by the way. People do watch you. People loves you a lot. So enda pale hivi home, think about it, talk with your boyfriend, mweleze everything. Unakanga naye ama unakaa peke yako?
Nakaa naye.
Unakaa naye. Just to talk with your boyfriend, mwelezee everything, alafu muangalie procedure ni gani. You have a lot to do in this world, let me tell you. Si ni sawa? Yeah, so you have like 2 minutes. Address your boyfriend pale kwa kamera kuangalia.
Okay.
Yeah. Mwambie maneno matamu, maneno una feel like, tafadhali.
Okay, just know that I love you and please just support me. Juu this is what I want to do. No. Hata kama nimeshindwa na hii ya loyalty, I just want to do this one. Just accept it hata kama umesikia unaweza vaa mask, just accept it. At least pia mimi nifanye what I like. Juu siwezi anza ku delete account juu something that is not working. Huyu mtoto ni wetu. So if you could just pia wewe just tufanye tu kitu pamoja and then to yeah.
Please, if you are dating this lady, tafadhali, anapenda content. Ukiona mtu anakutafuta like 3 to 4 months, ni kweli anapenda tunafanyanga zaidi. Ingia pale kwa cameras, just do kitu anajaribu kuelezea. It's a right idea, it's not a wrong idea. Na she's a hardworking lady, unaweza msupport through that one.
No, usi nini tafadhali, style up. What you are doing is right. Hata ukimwambia fanya nini, it's right. Tafadhali. Stop what you are doing. Style up. Na kujua kama is strong lady, nimekwambia mara ya pili. Hadi ukilia hakuna time hata moja utaipata solution. Style up, you have a channel na channel yako ina work. Si ni sawa? Work with it. Au utakosa unga au utakosa sukari. Si ni sawa? Tunakupenda zaidi hapo hivi nje. Is our lady. Thank you for everything and thank you for supporting this lady. Kuna kitu nataka kuambia hivi nikimaliza. Kuna video tunataka kuupload hapa hivi. The next video. Na iko na a lot of violence. Na sijui kila mtu aichukulia aje. Tafadhali, it contains a lot of violence. Iko na language mbaya mbaya hapo hivyo mbele. Na sijui kila mtu ataichukulia aje. That thing ni we have a studio, tuna welcome wasanii wa come. Tuko na viatu tunauza around. Unaweza nisaidia na kiatu moja tafadhali, tumpatie akienda home. Kiatu ya lady. A lady. Tafadhali akienda home. Nisaidia na hii. Nisaidie na mbo zote. Akikuuliza umetoa wapi, mwambie umebuy. Ama mwambie umetoka kwa kampuni. Yeah. Yeah. So experience after kutoka in the company imekuwa aje out there?
It's been hard. Juu
Utakuwa ukifanya kazi kama kitambo.
Tunaona kazi ya kufanya. So you're looking at other content creators wanaendelea and you're like, okay, what should I do? So it's been hard for me.
So ulikuwa ushazoea kufanya hii kazi daily?
Yeah. Okay. I'm sorry.
Yeah. So just be you and then ufanye what is right. Naweza ku advise ukuwe hivyo and then sahi you are mature enough to make your own decisions. Make your own decisions. Si ni sawa? Yeah. Thank you for everything and thank you for watching. What's your guy Moha Classic TV from Kenya. I love you. Haingekuwa nyinyi tena, hatungekuwa 74K subscribers, road to 100K. Support my channel Moha Classic and don't forget we have Moha Classic TV. Support pia tufike 50K subscribers. I love you. Haingekuwa nyinyi pia hatungekuwa hapo tumefika. Thank you for your time and thank you for watching. Don't forget to subscribe to Joy Joy Wairimu ako 2K, tufike 10K pia kwake. Mwenyezi Mungu atawabariki zaidi. Also your girl at Foga Trends. Bye bye people. Till we meet at the next video.